Unaweza kufungua Biblia yako pamoja nami wa Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:1. Nataka tulifanye darasa moja fupi muhimu. Biblia inasema kama ilivyoandikwa, ningependa kanisa zima tusome Mwanzo 1:1. Twende tena tena mara ya mwisho. Vizuri sana. Kwa hiyo leo hilo ndio andiko letu la msingi kwenye darasa letu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na nafikiri ukisoma Biblia yako vizuri utaona ni mistari miwili tu Biblia nzima ambayo inapoanza inafanana. Ni Mwanzo 1:1 na Yohana 1:1. Ndio mistari inayofanana inapoanza. Wote wanaanza hapo mwanzo. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Sasa katika darasa langu leo nataka kuzungumzia uungu wa Roho Mtakatifu. Tuseme wote, uungu wa Roho Mtakatifu. Kwa nguvu zaidi. Vizuri sana. Sasa katika andiko hilo tulilolisoma katika Mwanzo 1:1, neno pale hapo mwanzo Mungu, mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ni mtumishi wa Mungu Musa, alipokuwa anaandika kitabu hiki cha Mwanzo. Hiki ni kitabu cha ajabu sana na kina mambo makubwa sana. Inaeleza mianzo yote ya vitu vyote, na hiki ndio kitabu tofauti na vitabu vingine. Kinaeleza mwanzo wa kila jambo, mwanzo wa binadamu, mwanzo wa nchi, mwanzo wa wanyama, mwanzo wa miti, mwanzo wa mwanga. Kila mwanzo wa jambo unaelezwa kwenye kitabu hiki cha Mwanzo. Jamani, haleluya. Neno ambalo Musa analitumia pale hapo mwanzo Mungu linatumika neno la Kiebrania Elohim. Hilo neno Mungu unaliona hapo ni neno Elohim. Elohim. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu kwa Kiswahili chako, kwa lugha yenyewe iliyokusudiwa ilikuwa hapo mwanzo Elohim. Hebu tuseme Elohim. Tena vizuri sana, Elohim. Sasa neno Elohim, lile neno EL ambalo linatangulia linamaanisha Mungu, ile L, ile E alafu L inamaanisha Mungu kwa Kiebrania, Mungu. Alafu ile neno him inamaanisha wengi. Kwa hiyo itakiwa isomeke hapo mwanzo miungu waliumba mbingu na nini na nchi. Huu ni ufunuo alokuwa ameupata mwandishi wa kitabu cha Mwanzo Musa. Alikuwa anajua miungu. Musa hakuwa na ufunuo wa wazi sana kama ambao sisi tuko nao leo. Kwa hiyo yeye alikuwa anajua miungu ndio walioumba mbingu na nini.
Sisi tunajua kwamba sisi hatuna miungu wengi. Ufafanuzi mzuri unatajwa katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 7 hadi wa 8. Ufafanuzi wa hiyo, sisi hatuna miungu wengi, sisi tunaye Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiyo kweli. Tumefika pale. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na nani anayefuata? Na nani anayefuata? Kuna Biblia zilizopotoka hapo zinaongelea maji, damu na neno. Hiyo ukiwa na Biblia hiyo kaitupe. Hiyo Biblia mbovu. Tuanze kusoma wako wangapi? Nani na nani? Kwa nguvu. Alafu na watatu hawa ni umoja. Biblia yetu ya Kiswahili ina matatizo. Biblia ya Kiingereza inasema na watatu hawa ni mmoja, are one. Umeelewana? Kwa sababu shida ya tafsiri haikuwa imenyooka sana. Huyu mtafsiri wa mwanzo huyu alikuwa mambo mengi ya Kiswahili hayajanyooka sana. Hiyo inafanana sana na Yohana 10:30. Biblia ya Kiswahili inasema mimi na Baba tu moja. Hapana, sio hivyo. Biblia ya Kiingereza inanyosha vizuri, I and my Father are one. Yaani mimi na Baba yangu ni mmoja. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo hawa watatu ni mmoja. Hawa watatu ni mmoja. Tupige kelele. Hawa watatu ni mmoja. Tena vizuri sana. Hawa watatu ambao ni mmoja ni nani na nani kwa nguvu? Sauti haitoki. Rudia tena. Hawa watatu ambao ni mmoja ni nani na nani? Vizuri sana. Kwa hiyo Musa alipokuwa anapata ufunuo wake, aliona miungu, alikuwa hajui idadi. Yeye aliona hawa miungu wameumba mbingu na nini na nchi, lakini ni Mungu katika nafsi ngapi? Tatu. Kwa ningependa ujue uungu uko katika nafsi tatu. Uungu uko katika nafsi ngapi? Tatu. Na mimi leo nataka kuzungumzia nafsi ya tatu ambayo ni Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu ndio nataka kumzungumzia mimi. Roho Mtakatifu ambaye ndio mwandishi wa hii Biblia. Nataka kumzungumzia mimi Roho Mtakatifu ambaye ndio msimamizi wa hili kanisa. Jamani, haleluya. Nataka kumzungumzia Roho Mtakatifu ambaye ndio amejifunua zaidi kuwa mwanzilishi wa maisha mapya ya Wakristo. Tuko pamoja? Vizuri sana. Nataka kuzungumzia huyo. Na darasa langu uungu wa Roho Mtakatifu. Uungu wa Roho Mtakatifu. Na nataka nitumie vipengele tu viwili leo kutoa ufafanuzi. Piga kelele, uungu wa Roho Mtakatifu. Piga kelele, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kufikiri hivyo sio kufikiri sawa sawa. Sasa mtu anasema kama anaanza Mungu Baba, alafu anakuja Mungu Mwana, alafu anakuja Mungu Roho Mtakatifu. Mtu anapata mawazo, kwa sababu anaanza Mungu Baba, Mungu Baba sasa ndio mkubwa. Alafu anayefuatia kwa ukubwa Mungu Mwana, alafu anayemalizia kwa ukubwa na kufuatia kwa ukubwa kidogo Mungu nani? Kufikiri hivyo sio kufikiri sawa sawa. Hawa wote wako sawa, wana mamlaka sawa, wana nguvu sawa, wana sifa sawa. Labda nianze sehemu ya kwanza. Jina la Roho Mtakatifu hutumika kama la Mungu mwenyewe, kuonyesha Roho Mtakatifu ni Mungu. Naanza kipengele hicho cha kwanza. Jina la Roho Mtakatifu hutumika kama la Mungu mwenyewe. Vile linavyotumika jina la Mungu Baba mwenyewe, ndivyo pia linavyotumika jina la Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, jina la Roho Mtakatifu hutumika kama la Mungu mwenyewe. Kipengele cha pili nitaongelea Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Nitaongea vipengele viwili tu leo. Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Kwa Mungu lazima uwe na sifa, kama ilivyokuwa binadamu lazima uwe na sifa. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, jina la Roho Mtakatifu hutumika kama la Mungu mwenyewe. Kipengele cha pili, Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Vizuri sana. Twende kipengele cha kwanza, jina la Roho Mtakatifu hutumika kama la Mungu mwenyewe. Twende tuone katika maandiko. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 na mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari ule wa 3. Nataka upate ulinganifu, uone kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuitwa Roho Mtakatifu, lakini pia anaweza kuitwa Mungu. Tuko pamoja? Haya, twende Matendo 5 mstari wa 3. Umefika ndugu zangu? Haya, twende tusome. Biblia inasema hivi. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo nani? Kumwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Zingatia sana hilo neno. Kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja. Mstari wa 4, Petro mtume anatoa ufafanuzi, anasema kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Anasemaje Petro? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali nani? Bali nani? Bali nani? Unaanza kuona jina la Roho Mtakatifu linaweza pia kutumika moja kwa moja kama jina la Mungu. Imekukaa hiyo shule. Kwa hiyo Petro anasema hukumwambia uongo Roho Mtakatifu, hukumwambia uongo mwanadamu, umemwambia uongo Roho Mtakatifu. Na Petro anafafanua, hukumwambia uongo mwanadamu, umemwambia uongo Mungu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, naangalia mahali anatajwa Roho Mtakatifu, vile vile anatajwa kama Mungu, si ndio? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Aya, Biblia inasema hivi, mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la nani? Aliye wapi? Aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu. Umeona sentensi hiyo? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na nani? Na Mungu.
Sio mali yangu mwenyewe, mimi namilikiwa na Bwana. Mstari wa 20, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni nani? Katika nini? Nani mnamtukuza? Katika nini? Umeona maneno haya? Mungu katika miili yenu. Miili yetu. Nani anakaa ndani yetu? Roho Mtakatifu. Lakini anatajwa kama nani? Mungu aliye ndani yetu. Ndio maana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye nje ya ulimwengu huu. Aliye ndani yetu ni nani? Ni Mungu. Piga kelele, mimi nimembeba Mungu ndani yangu. Tena tena, ukiwa umembeba Mungu ndani yako, maana yake ni kwamba maradhi hayana sehemu kwenye mwili wako. Umesikia maneno haya? Ukibeba Mungu hubebi maradhi. Ukibeba Mungu hubebi roho ya umaskini. Ukibeba Mungu hubebi unyonge. Ukibeba Mungu ndani yako hubebi unyonge. Huwezi kuwa na Mungu ndani yako alafu ukawa na unyonge ndani yako. Hivi vitu haviendi pamoja. Sifa ya mwili wako sio kubeba mapepo. Sifa ya mwili wako sio kubeba magonjwa. Sifa ya mwili wako sio kubeba maroho ya ajabu ajabu. Sifa ya mwili wako ni kumbeba Mungu ndani yako. Tuko pamoja? Ongea na mwili wako, mwambie wewe, naongea na wewe, umebeba Mungu aliye hai. Huna sifa ya kubeba maradhi wala mikosi wala balaa wala laana. Sema wewe mwili, naongea na wewe, umebeba Mungu ndani yako, huna sifa ya kubeba maradhi wala laana wala balaa wala mikosi wala unyonge wala mizimu. Wewe unabeba Mungu aliye hai. Onekana ukibeba Mungu aliye hai. Onekana ukibeba Mungu aliye hai. Maradhi yaliyo kwenye mwili huu hapa sio mahali pake, yaanze kuondoka, yaanze kuondoka. Unyonge kwenye mwili huu uanze kuondoka. Pepo kwenye mwili huu waanze kuondoka. Mizimu kwenye mwili huu waanze kuondoka. Mimi nimebeba Mungu aliye hai. Sema nimebeba Mungu aliye hai. Ionekane nimebeba aliye hai. Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje yangu, katika jina la Yesu. Tuko pamoja mpaka hapo? Hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima liwe takatifu. Na ndio maana napenda kuambia watu mara nyingi, watu wanafikiria saa zingine Mungu akiwaponya kwa sababu anawapenda sana. Mungu anafanya mambo mawili akikuponya. Kwanza, akikuponya anataka ukae mbali na mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Uendelee kuwa mbali na mbinguni. Kwa sababu akikuponya tunabaki huku au unasemaje? That's correct. Alafu jambo la pili, Mungu anawajibika kukuponya kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji huo mwili ili afanye shughuli zake. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu umembeba Mungu wapi? Umembeba Mungu wapi? Ndani. Na ndio maana sisi hatuombi kama alivyokuwa anaomba Musa. Hiyo level sisi sio ya kwetu. Eti Bwana, Bwana usipoenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Hayo sio maombi ya kizazi cha kwetu. Hayo ni maombi ya Musa na kizazi chake. Sisi hatuna haja ya ombi la namna hiyo. Sisi tukiamka hatutaki kuomba namna hiyo. Eti Bwana nenda pamoja nami, usipoenda pamoja nami mimi siwezi kuondoka kutoka hapa. Wewe umekuwa wa agano la kale, toka hapa. Sisi tukiamka, maadamu Mungu anakaa ndani Pale nao washirikina washirikina. Sasa nilikuwa kijana mdogo kabisa. Yule mchungaji ambaye alikuwa amenialika pale ni mwenyeji, akawa kidogo ananitembeza mtaani kuona mtaa wa mto Kijichi. Mtu mmoja akasema, sasa yule mchungaji wangu alikuwa ni mtu mmoja mchangamfu hivi, anawaambia watu, karibu kwenye semina, tumekuja na mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia, karibu katika semina. Sasa mtu mmoja akamwambia, mtumishi wa Mungu yuko wapi? Akasema huyu hapa niko naye. Yule akasema, mbona kijana sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kijana sana? Akamwambia, Mungu siku hizi anainua vijana. Akamwambia, vizuri. Akamwambia, lakini hata wewe mwenyewe mtumishi wa Mungu nikimwangalia hivi ana macho ya kichawi. Sema nimwangalia nimeona hana kitu chochote katika mwili wake. Sasa atakaa huko kwa muda gani? Yaani atajikinga na nini? Maana naona hana kitu chochote. Akamwambia, wewe kama macho yako yanakudanganya, jaribu kufanya tukio. Unajua mara nyingi walokole sisi tunaonekana kama ni wajinga wajinga, hatuna kitu chochote, si ndio? Sisi tuna kitu cha kutisha, huwezi kukiona ukakielewa, kinakaa ndani yetu. Jamani, haleluya! Kinakaa wapi? Kinakaa wapi? Sio nje ya mwili, kinakaa wapi? Ndani yetu. Ni kitu gani hicho? Ni kitu gani hicho? Nauliza kanisa, ni kitu gani hicho? Roho Mtakatifu ndiye anakaa ndani yetu. Jamani, haleluya! Kwa hiyo unaona hekalu la Roho Mtakatifu. Nataka usome sentensi inayofuata inaongelea hekalu la Mungu. Ile ya kwanza, umemwongopea Roho Mtakatifu, mstari Matendo 5:3. Alafu ile ya pili, umemwongopea Mungu, Matendo 5:4. Jambo la pili, hekalu la Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza 6:19 hadi 20. Jambo la pili, hekalu la Mungu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni hekalu la Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la nani? Hekalu la nani? La Mungu. Na ya kuwa nani? Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani yenu. Ninyi mmekuwa hekalu la nani? La Mungu. Kwa hiyo ukitembea, unatembea hekalu la Mungu. Na ndio maana tunawajibika kuliangalia vizuri. Biblia inasema kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ni nini? Ni nini? Amsomi. Amfungui Bible. Fungua Bible. Fungua Bible, fungua Bible, fungua Bible. Nataka uelewe hekalu la Mungu ni lipi. Umefika hiyo? Nataka msome wote. Twende. Wakorintho wa kwanza 3:16. Sasa tunasoma mstari wa 17, kanisa zima twende. Sasa msome kama watu wa Mungu wenye afya mnaenda mbinguni. Twende. Hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo nini? Ndilo ninyi. Jamani, haleluya. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu alimfufua Yesu katika wafu. Warumi 8 mstari wa 11. Roho Mtakatifu alimfufua Yesu Kristo katika wafu. Warumi 8:11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa wapi? Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yako ni Mwili wako, anaiuisha miili yetu. Na hapa tunasoma Roho Mtakatifu alimfufua nani? Yesu Kristo. Huenda ulikuwa hujui Yesu alifufuliwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Lakini maandiko yanafafanua zaidi. Roho Mtakatifu kama ni Mungu aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu. Hapo tunaona Roho Mtakatifu alimfufua, si ndio? Twende tusome sentensi inayoonyesha Mungu Roho Mtakatifu alimfufua Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 24. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 24. Ndio inaonyesha majina ya Roho Mtakatifu yanatumika sawa sawa kama jina la nani? La Mungu. Soma 24. Ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Umeelewa? Kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Yako mambo haiwezekani mshikwe nayo. Ziko hali haiwezekani mshikwe nazo. Yako mazingira hayawezekani mshikwe nayo. Si kama unanielewa? Naongea na mtu mmoja ambaye ana mazingira magumu, haiwezekani ushikwe nayo. Mambo yako ni magumu, huwezekani kushikwa nayo. Wewe unatakiwa ufufuliwe utoke katikati yao. Nasema ufufuliwe utoke katikati yao. Toka katikati ya magonjwa, toka katikati ya unyonge, toka katikati ya kushindwa, toka katikati ya kudharauliwa, toka katikati ya kusahaulika, toka katikati ya kupuuzwa. Haiwezekani ushikwe nayo. Toka katikati yao kwa jina la Yesu. Na yako mambo kwenye maisha ya watu yamekufa kabisa. Mwanzo watu walikuwa na ujasiri, leo ujasiri umekufa kabisa. Mwanzo watu walikuwa na amani, leo amani imekufa kabisa. Mwanzo watu walikuwa na juhudi na bidii mbalimbali za kutafuta maisha, leo hizo bidii na juhudi zimekufa kabisa. Nimesimama mahali hapa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nataka niongee na wewe ambaye mambo yako yamekufa kabisa. Kibali chako kimekufa kabisa, juhudi zako zimekufa kabisa, uwezo wako wa kuweka mipango umekufa kabisa. Ninayo habari njema asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, na habari njema ni kwamba lazima ufufuke utoke kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Kama Yesu alitoka kaburini, unatoka kwenye hiyo hali, unatoka kwenye hiyo maisha, unatoka kwenye huo mfungo, unatoka kwenye hayo mateso, unatoka kwenye hiyo huduma. Yesu alifufuka kutoka kaburini, unatoka leo kwa jina la Yesu. Fufuka kwa hatima yako, fufuka kwa baraka zako, fufuka kwa ujasiri wako, fufuka kwa baraka zako, fufuka kwa amani yako, fufuka kwa hatima yako, fufuka kwa ushindi wako. Naongea na mtu kwa jina la Yesu. Hauwezi likawa ni kaburi lako hilo. Unatoka kwenye hiyo hali, unatoka kwenye hiyo hali, unatoka kwenye hiyo hali, unatoka kwenye hiyo hali. Naongea na mtu anayetaka kufufuka leo. Naufufua uchumi wako kwa jina la Yesu. Leo nafufua biashara yako kwa jina la Yesu. Leo nafufua ndoa yako kwa jina la Yesu. Leo nafufua amani yako kwa jina la Yesu. Niko hapa kupiga kelele na kusema wewe unayetaka kufufuka, unaweza kufufuka leo katika jina la Yesu. Fufuka kwa damu ya Yesu. Piga kelele, nafufuka. Tena tena. Yesu Kristo kabla ya kufariki alitoa mwongozo, akasema nitakufa, lakini baada ya siku 3 nitafanyaje? Kama hutaki kufufuka, unabaki kwenye kaburi lako, lakini kama unataka kufufuka, unaongea. Umeelewa? Yesu akasema msiwe na wasiwasi, watanichukua, watanisumbua, watanisulubisha na nitakufa, lakini siku ya tatu. Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Siku ya ngapi? Huenda ndoto zako wachawi wameziua, leo unazifufua kwa jina la Yesu. Huenda ujasiri wako watu wameuharibu, leo unaufufua kwa jina la Yesu. Huenda mipango Sijasikia. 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 Mko na hali nyingi sana zinataka ufufuo. Ongea na hali hizo. Sema leo nafufuka. Katika uchumi leo nafufuka. Katika juhudi leo nafufuka. Sitakata tamaa. Hautaniweka chini milele. Kaburi haliwezi kunishikilia. Kuzimu haiwezi kunishikilia. Nafufuka na baraka zangu. Nafufuka na heshima yangu. Nafufuka na ujasiri wangu. Nafufuka na hatima yangu. Sema nafufuka leo. Nafufuka leo. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu leo nafufuka. Kiu yangu ya maombi inafufuka pamoja na mimi. Maisha yangu ya utakatifu yanafufuka pamoja na mimi. Leo nafufuka kwa jina la Yesu. Pepo hamwezi kunishika. Mauti hauwezi kunishika. Mauti huwezi kunishika. Leo nafufuka kwa damu ya Yesu. Nafufuka. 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 Umesikia mauti ilipomchukua Yesu Kristo haikuweza kuwa naye. Nasoma maandiko hayo. Kwa sababu haikuwa sawa sawa Yesu Kristo abaki ameshikiliwa na mauti. Haikuwa. Napenda maneno haya kwa sababu nataka nitumie maneno yote haya ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti. Mauti sio tu anaua watu, mauti anafukuza uhai katika kila eneo lenye uhai. Ndoa ikiwa na uhai, mauti yanaweza kufukuza uhai kwenye ndoa, na ukasikia ndoa imefanya nini? Ndoa imekufa. Biashara inaweza kuwa na uhai, na mtu akasema biashara yangu inaongezeka kwa sababu ina uhai. Mauti yanaweza kuja kufukuza uhai kwenye biashara, ukasikia mtu anasema biashara yangu imekufa. Napenda maneno ya Biblia. Sababu haikuwezekana ashikwe nao. Napenda maneno haya. Kuna mambo hayawezekani yashikwe nasi ama tushikwe nayo. Na kama wewe ni Mkristo mzuri, lazima uwe unajua mambo gani hupaswi kushikwa nayo. Umenisikia? Mambo gani hupaswi kushikwa nayo? Hayana haki kukushikilia. Wewe unajipa haki ya kushika watu kama makaburi yana haki ya kushikilia watu mpaka leo. Lakini Yesu alikuwa anajua hayana haki kumshikilia yeye mpaka leo. Kuna mambo lazima ya kuachie kwa jina la Yesu. Nasema kuna mambo lazima ya kuachie kwa jina la Yesu. Nasema kuna mambo lazima ya kuachie kwa jina la Yesu. Hali za unyonge lazima zikuachie kwa jina la Yesu. Wewe ni hekalu la Mungu. Roho za kudumaa lazima zikuachie. Huwezi kuwa na Mungu na ukadumaa. Huwezi ukawa na Mungu na ukaharibikiwa kabisa. Inawezekana? Haiwezekani. Haiwezekani. Huwezi ukawa na Mungu watu wakakuzuia lazima, yani utoboe, yani na unaye Mungu. Hicho kitu hakiwezekani. Aliye Jamani, haleluya. Ndio maana nakuagiza wewe, mahali ambapo watu hawastawi, kama ni wewe unaishi pamoja nao, wewe unatakiwa ustawi kuonyesha mfano. Wewe unatakiwa kustawi uonyeshe kielelezo. Si kama unanielewa? Watu wanapiga kelele, oh, hapa hatustawi. Wewe unatakiwa ustawi ili waulize kwa nini sisi tunakwama, wewe unastawi. Ndio wape majawabu. Nimembeba Kristo. Nimebeba chapa ya Kristo. Roho Mtakatifu. Usiridhike na watu, oh, watu wote hapa wameshindwa. Na wewe unaridhika, sijashindwa peke yangu, sisi wote hapa. Sisi wote hapa hali mbaya. Na watu wanasikia raha kuwa kwenye kundi la watu. Wote hapa mtaani sisi wanyonge, sisi hapa wote hali yetu mbaya. Na wewe uko pale. Aha, hamna hiyo. Si kama unaelewa Kiswahili. Sisi wote hapa mambo yetu ni mabaya. Hapana. Usipende kuingia kwenye mambo ya kushindwa. Watu wengi wanapenda kuingia kwenye mambo ya kushindwa, yanawapa faraja. Watu wote hapa hawauzi. Kwa hiyo mimi naridhika tu, biashara ngumu kwa kila mtu. Inaweza kuwa ngumu kwa kila mtu, lakini ikawa sio ngumu kwako uliyembeba Mungu aliye hai. Ngoja niwaambie kitu, mambo yanawapata watu kwa kadri wanavyoamini. Kama unaamini tofauti, lazima utapata matokeo tofauti. Tuko pamoja? Mimi nimeshakataa kuwa kwenye makundi ya watu walioshindwa. Mimi sio miongoni mwao. Count me out. Eti, unajua ukisoma kitabu kile cha Ayubu, kuna majitu kama mimi yalikuwa pale. Nimeenda kuleta ripoti. Nilisema upepo ulivuma ukaipiga nyumba yote. Alafu nikasema watu wote wamekufa ila mimi. Mimi hapa nimetoka ili kuleta nini? Wako watu wa namna hiyo ndio sisi hapa. Mimi siko miongoni mwa watu waliofeli, wala sitakuwa miongoni mwa watu wanaonyanyasika. Siko miongoni mwao. Count me out. Mimi siko miongoni mwao. Eti magonjwa hapa yamewapata watu. Mimi count me out. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Acha kujiunga kwenye kundi la watu wasio na Mungu ndani yao. Wewe sio saizi yao. Tuko pamoja? Mmenielewa? Oh, yaani mambo hapa. Corona. Corona zilikuja. Si mnaikumbuka corona nyinyi hapa? Mnaikumbuka mnaikumbuki? Mimi niwaambie hapa. Acha corona ije hapa. Hatutenganishi viti na afya mtu. Kuna mtu alikufa na corona hapa? Alikufa? Si mlikuwepo hapa au? Oh. Sisi tutakufa wote na nani? Mtakufa wote na nani? Yaani inatuonekana sisi hapa tutaharibikiwa wote na nani? Nani mtaharibikiwa naye wote? Nani? Wewe unamweka wote nani? Nani? Wasema ile Ayubu, Wakaldayo walikuja wakafanya uharibifu, lakini kuna jamaa nikatoboa, nikasema ni mimi nimekuja ili kuleta habari. Nilikuwepo pale, ila mimi sio sifagi na makundi mimi. Mimi siendani na makundi. Sikizeni niwaambieni, msipende kujiunganisha na makundi. Haukuzaliwa na makundi wala hautakufa na makundi. Jifunze kusimama kwa hatima yako kwa jina la Yesu. Jifunze kusimama kwa ndoto zako kwa jina la Yesu. Jifunze kumwamini Mungu kwa hatima yako kwa jina la Yesu. Wanaofeli wanafeli, wanaokwenda wanaenda, wanaokufa wanakufa, walio hai wanabaki. Sisi kama naelewa hiyo kitu. Mmenipata? Sio halali kushikwa nayo. Kuna mambo sio halali kushikwa nayo. Sio halali.
Halali yako. Kuna mambo umeyashikilia sio halali yako. Yaani mtu ana ugonjwa mpaka anajitambulisha nao. Mbona umetulia sana? Nimeanza kukiona kichomi changu kinarudi. Yaani kichomi changu kikianzaga hiki kinataka utulivu. Kitakupeleka mbinguni kichomi chako. Wenzako wanamiliki pesa, wewe unamiliki maradhi. Wenzako wanamiliki ndoto, wewe unamiliki maradhi. Unajua kuna watu wa ajabu. Au unaona pressure yangu imeanza. Pressure. Wenzako wamefungua akaunti Standard Chartered, wameweka vitu, wewe una akaunti ya pressure. Oh, naona sukari yangu hii imeanza. Unamiliki maradhi. Kataa wewe. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tulifanya nini? Tulifanya nini? Tulifanya nini? Tumeponywa. Unaamini uponyaji. Unaamini baraka uingiapo na utokapo. Umenipata sijui? Umenipata hujanipata? Shule ya ingieni hii. Acha kumiliki vitu vya ajabu, sio halali kushikwa navyo. Sio halali kushikwa navyo. Piga kelele, na yakataa yote ya shetani ambayo sio halali mimi kushikwa nayo wala kujitambulisha nayo, na yakataa. Mimi nitachanua, mimi nitachanua katikati ya walionyauka. Hawawezi kunyauka na mie, hawawezi kunyauka na mie. Ndio, nakumbuka mtu mmoja walikuwa wanapigwa redundancy kazini, akanifuata akasema, mchungaji, kazi hiyo ndio mimi naitegemea, na hiyo kazi ndio mimi nategemea, nitazeekea pale. Nikasema kwa nini? Akasema sijasoma sana. Tamka neno. Nikamwambia kama hivyo ndivyo utafutwa kazi siku hiyo, kampuni yote imefungwa, yaani na bosi wako atakuwa kafutwa, wewe ndio utafutwa. Ila kama kampuni ipo utazeekea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipigwa redundancy mpaka watu wakawa wanatetemeka. Yule bwana yupo mpaka leo hivi tunavyoongea, kwa sababu ile kampuni haijafungwa, yupo na bosi yupo. Umenipata sijui? Anasema bwana, mtamko yako sio ya mchezo. Yaani wakitangaza redundancy nasema alisema yule bwana, kampuni ikifungwa ndio na mimi nitakuwa nimefutwa. Kwa hiyo anasema ninakuwa tu na amani. Watu hawaendi kazini kunywa chai, mimi naenda. Wananiambia hivi hujasikia redundancy? Nasema nimesikia, lakini mimi siko miongoni mwa hao wanaopunguzwa. Ngoja niwaambie, ukiamini vibaya utakwama. Kila siku jifunze kuamini sawa sawa. Sisi hatuko miongoni mwao, sisi hatuko pamoja nao, hawawezi kutuunganisha kwa damu ya Yesu. Nimekaa hiyo shule, piga kelele, nafufuka. Sijakusikia. Hiyo sauti sio ya mtu anayetaka kufufuka. Hiyo sauti sio ya mtu anayetaka kufufuka. Eh? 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 Fufuka, uwe na pesa, uwe na raha, uwe na amani, uwe na uhuru, uwe na ushindi, uwe na wateja, uwe na ushindi kwa damu ya Yesu. Piga kelele, inawezekana. Biblia inafundisha kuhubiri kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4, lakini pia inafafanua kuhubiri kwa nguvu za Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Nataka niende haraka nimalize mambo yangu. Kuhubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Kuhubiri Mwenyewe tunayehubiri nguvu zake ni Mungu nani? Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Kipengele changu cha pili, Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Roho Mtakatifu ana sifa za Mungu. Kipengele cha pili, sifa ya kwanza ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu yuko nayo, Roho Mtakatifu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji. Tuko pamoja? Mungu ana sifa ya kwanza ya uumbaji. Piga kelele, Mungu ni muumbaji. Mungu Roho Mtakatifu ni muumbaji. Ndiyo, utaona Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili, Mungu ni muumbaji. Mungu ni muumbaji. Mungu anaweza kuumba kitu kutokana na hakuna, alafu akaumba kitu kikatokea. Yaani Mungu hategemei source inayoeleweka kufanya vitu vinavyoeleweka. Mungu anaweza kufanya chochote akitakacho bila kutokana na kitu chochote. Umeelewa? Nyinyi mmetengeneza hizi viti kutokana na material ya nini? Ya plastiki. Mmetengeneza haya mitungi kutokana na material ya nini? Ya udongo. Kwa hiyo wewe una source, sio? Ukiwa na source uumbi unatengeneza. Mmelipata? Mungu anaumba vitu nje ya kuwa na source. Anasema iwepo miti. Miti inakuwepo. Uongo? Huo mtambo wa kazi. Si kama unapata ile idea. Wawepo wanyama. Kuna source yoyote inaeleweka kwamba wanyama walitokea kule? No. Wawepo wanyama. Na Mungu anatoa mgawanyo. Wakishakuwepo wanyama, wawepo wa mwituni, wawepo na wa nyumbani. Ndio mkapata mbuzi. Mbuzi akawa nyumbani. Mkapata kondoo yuko nyumbani. Mkapata ng'ombe yuko nyumbani. Si kama unaelewa hiyo kitu? Wawepo ndege wa nyumbani na wa mwituni. Ndio mkapata kuku. Si kama unaelewa kitu? Nataka nikuonyeshe Mungu alikuwa powerful. Very powerful. Ndio maana mara nyingi mahali tunafikia sisi tunafikiria tumefika mwisho, hapo ndipo Mungu huwa anaanzia. Mahali watu wanakuambia hapo huvuki, hapo utoboi, hapo ndipo unapotoboa na kujulikana. Si kama unaelewa ngoma. Watu tutaona mwisho wake, hapo ndipo wanaona mwanzo wako. Umelipata? Mungu muumbaji aumbe kitu kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Aumbe kitu kwa biashara yako kwa jina la Yesu. Aumbe hatima yako kwa jina la Yesu. Mungu muumbaji aumbe jambo, tutabadili maisha yako kwa jina la Yesu. Hatuhitaji source ya kibinadamu. Oh, mimi sina refa, mimi ningekuwa na refa, mimi ningekuwa na refa maisha haya. Mimi yani ninakosaga tu refa. Unakosaga refa. Unakosaga refa. Mwangalie jirani yako usoni, huenda ndio wale wanakosaga refa. Usimwambie kitu, wewe angalia. Yaani mimi, unajua mimi, yani mimi ninachopungukiwa sinaga refa. Una refa. Una refa. Pole. Kwa sababu hauna refa. Unajua kuna mawazo Mkristo hupasi kuyawazia sio sahihi. Oh, mimi sina mtu wa kunisaidia. Ningekuwa na mtu wa kunisaidia, mambo yangu yasingekuwa hivi. Umeokoka? Ndio. Unasali wapi? Nasali NCC. Au sali hapa. Au sali hapa.
Huwezi kusali hapo kwa mawazo kama haya. Nasali kwa mwangalizi. Mwangalizi wa nini? Wa nyota au mwezi? Na una refa. Sihitaji refa binadamu. Najua Mungu niliyembeba moyoni mwangu. Akiona kuna uhitaji wa binadamu atamleta mahali nilipo. Atamgusa amlete njia ninayopita. Kwa sababu mimi najua niliyembeba kwa jina la Yesu. Yeye ni Mungu muumbaji. Anaweza kuumba vitu vikatokea katika jina la Yesu. Unaamini hiyo? Unaamini? Unaamini? Bado una mashaka mashaka. Unataka refa. Hii dunia imebadilika sana. Sio kama zamani. Zamani ulikuwa unaweza kumtegemea ndugu yako akakusaidia. Na ukawa na moyo wako umetulia kabisa kwa sababu una kaka yako atakusaidia. Sio leo. Mpaka leo ipo. Na muda mfupi ujao kila mtu kadri unavyozaa ujue na kulea. Hakuna unayemkomoa. Dunia inabadilika hii. Oh, nenda kwa mdogo wako. Mdogo wako yupi? Mdogo wako yupi? Umebeba watoto wako hao sita, umeenda kwa mdogo wako afu unamwambia hata kama nini, hata kama Misheli anakupenda nikubakishie. Nani anakubali? Mbakishie nani? Zamani ilikuwa sasa hapa napiga kelele, nitakapeleka na shule. Siku hizi Zamani hata sikukuu wanafamilia, Christmas mnakutana wanafamilia wote, mnapigwa ubwabwa moja kubwa la kutisha. Siku hizi mnaenda. Aliyewazuia nani? Nyinyi si mpo? Zamani si mlienda? Siku hizi mambo yanabadilika. Kama mambo yanabadilika, dawa ni kwamba muamini Mungu muumbaji. Nasema muamini Mungu muumbaji. Nasema muamini Mungu muumbaji. Mungu muumbaji anaweza kukuumbia mambo ambayo watu wakashangaa kwa jina la Yesu. Anaweza kukupa idea ambazo watu wakashangaa kwa jina la Yesu. Anaweza kukupa ufunuo ambao watu wakashangaa kwa jina la Yesu. Mungu wetu hafilisiki Bwana. Piga kelele sema fire. Piga kelele sema fire. Shetani alipoasi mbinguni, Mungu alimfukuza shetani, na shetani unajua alikuwa kiongozi wa sifa. Alifukuzwa na nyimbo zake zote, kukuonyesha Mungu ni mtata. Hakumwambia toka wewe hata nyimbo zangu. Wewe na nyimbo zako wote mmeharibika, out. Umenipata? Umenipata? Mungu akutengenezee kazi wewe. Akupe kazi nzuri wewe. Akutengenezee nafasi nzuri wewe. Mungu akuwekee mpango mzuri wewe. Awekee na watoto wako wewe. Kama naongea na wewe, amina unaosema ndio wewe naongea na wewe. Kama unashangaa siongei na wewe. Naongea na ambaye anaelewa. Mungu akufanyie jambo wewe kwa jina la Yesu. Mungu akutendee wewe kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kupenya mahali wengine hawapenyi kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Mungu akupe muujiza kwa damu ya Yesu. Sema Mungu ni muumbaji. Mwanzo 1:2. Mbili, sentensi ya pili, Roho Mtakatifu anafahamu yote, Mungu anajua yote. Na ndio maana siku ya hukumu sisi sote tutahukumiwa kwa haki. Yaani rula itakuwa imenyoka hivi, hamna shahidi. Shahidi ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mungu anajua yote. Hata ambayo watu wanayasema katika mioyo yao, Mungu anayajua. Marko sura ile ya pili utaandika. Ukianzia mstari pale wa 4 na kuendelea utaona Mungu anajua yote. Hata watu walikuwa wanaongea katika mioyo yao, Mungu akasema Kwa nini mnawaza hivi katika mioyo yenu? Vyepesi ni vipi kumwambia umesamehewa dhambi zako, ama jitwike godoro lako uende? Mioyoni mwao Yesu ameshajua wanaongea nini. Mungu anatujua sisi ndani na nje. Na ndio maana siku ya hukumu Mungu atatuhukumu sisi kwa haki. Hataonewa mtu yoyote. Mungu anafahamu yote. Lakini sifa nyingine ya Mungu, Mungu ana nguvu zote. Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Warumi 15:19, Luka 1:35. Mungu ana nguvu zote. Mungu Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Na ndio maana Mungu alitakalo analitenda. Alitakalo analitenda. Ana nguvu zote. Akiamua kumuinua mtu, anamuinua tu. Hata watu waseme hana sifa, hana roho mbaya, sijui nini, hiyo ni shauri yao. Ila ikifika saa ya Mungu kumuinua mtu, anainua tu. Ubabe. Ikifika saa Mungu anataka kumchukua mtu, awe na hela, awe anakaa Ikulu, awe anakaa wapi, Mungu akitaka kumchukua, anachukua tu. Awe na walinzi, anachukua tu. Uongo. Na watu wanakuja, hawalalamiki. Watu wamejifunza kuwa na adabu. Wanasema kazi yake Mola. Haina makosa. Mola hakosei. Ubabe. Ana nguvu zote. Ana nguvu. Hivi mnajua kama Mungu ana nguvu zote? Na kwa taarifa yenu, Mungu anawalinda kuliko mnavyoombea ulinzi wenu. Yaani kuna mambo Mungu akikuonyesha anayoyasomo kuhusu wewe kwenye upande wa security, huwezi kuamini. Ana nguvu zote. Roho Mtakatifu ana nguvu zote. Tunamwabudu Mungu mwenye nguvu zote. Mungu ni wa milele. Roho Mtakatifu ni wa milele. Alikuwepo milele iliyopita, yuko leo, yuko milele ijayo. Wanadamu wamekuja na kuondoka, yeye amebaki wa kuaminiwa milele. Mungu ni wa milele, yuko milele, na ndio maana maneno yake ni milele. Ni vizuri kujiunganisha na Mungu wa milele anayetawala milele yote kuliko kujiunganisha na wanadamu ambao ni leo yupo, kesho hayupo. Watu wanawaamini watu, watu wanabadilika, Mungu habadiliki. Watu wanakufa, Mungu yupo. Imani yako umeweka kwa nani? Umeweka kwa nani? Nauliza, imani yako umeweka kwa nani? Kwa watu? Kwa serikali? Ndio maana kanisa la Mungu lazima liwe ni kanisa lililojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tuko pamoja mpaka hapo? Kanisa la Mungu lazima liwe ni kanisa lililojazwa na nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu au za Mungu. Na Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya kanisa la Yesu Kristo. Matendo 1:8, Luka 24:49.